Peter Mchome, Peter Mchome, Peter Mchome. Bwana Peter Banda hajaonekana msimu huu kwenye Simba Day, alitambulishwa. Wewe kama shabiki wa Simba umemisi uwepo wa Peter Banda?
Peter Banda nimemisi sana. Wanda Kid nimemisi. Peter Banda kikweli roho yangu inaniuma sana. Sielewi ni majeraha au ni uongozi au ni kocha hamtaki. Lakini Peter Banda ni mchezaji mzuri kuliko wachezaji wa kawaida wa Bongo wa timu zingine. Yaani ukichukua wachezaji wote wa Yanga ukamweka Peter Banda pale first 11 anaanza. Peter Banda mchezaji mzuri sana. Alafu umri wake bado kijana mdogo, angeweza hata kutofa misimu mitatu minne. Peter Banda wamemficha, sijui hata yuko wapi. Sijui yuko Bongo wamemwacha, yani haieleweki taarifa zake.
Namba yake hapo mix.
Namba yake apewa Miquissone, ukiangalia majina aliyotumwa TFF jina lake alipo, hawajatoa taarifa yoyote, hajulikani anaumwa, yupo. Yaani hatujui Peter Banda ni mchezaji wa timu gani mpaka sasa hivi, wameficha, wamekaa kimya.
Una nini cha kuambia uongozi?
Viongozi wao wazi, wao wanaweka wazi, wao wanaweka wazi kama mchezaji wameachana naye, waweke wazi. Sisi, mimi natokea Kigoma, Mashujaa timu yangu. Tungeweza hata kumsajili Peter Banda kama angetutangazia mapema. Mashujaa tungeweza kumchukua, watuweke wazi kwamba Peter Banda ana shida gani? Anaumwa? Na mimi sidhani kama ni majeruhi mpaka sasa hivi, atakuwa ashapona, yuko sawa. Yuko wapi?
Unadhani akiwepo ataisaidia Simba?
Kuliko kwa wachezaji wanavyocheza kibisho bisho, Peter Banda anavyopiga kazi yule. Anachukua namba, lakini kocha amwamini na amwanzishi. Mimi kwa kweli nimemiss sana Peter Banda. Na I wish nimuone kwenye mechi. Natamani sana. Sielewi sasa umempangia labda wamtumie mechi za kimataifa. Maana sina taarifa yoyote, hata tetesi za Peter Banda sina. Na haijulikani ipo kambini au ipo kwao, sijui kwa kweli.
Bwana, shukrani.
Haina mbaya kaka.
Ally Kamwe anachokifanya kwa Feisal Salum tulikuona ukikizungumzia kwenye baadhi ya interview zako. Hebu leo kiweke sawa, unakionaje kitendo hicho cha Ally Kamwe kumzungumzia vibaya Feisal Salum?
Ally Kamwe kumzungumzia vibaya Feisal Salum, Ally Kamwe ni anatukosea kwanza. So Simba sio Yanga wala sio Azam, bali ni Watanzania kwa ujumla. Unajua Feisal Salum ni mchezaji wa taifa hili. Alafu ndo namba 10 tunayemtegemea. Unavokuwa unamsemea sana kiwango chake mara hivi mara vile, unakuwa unamuathiri kisaikolojia. Amwache acheze mpira. Feisal ameondoka Yanga, ameenda Azam. Sio kwa ubaya, ni maisha yake yale amechagua. Yeye ndo kachagua yale maisha. Umeelewa? Feisal amechagua maisha yake. Mpira ni maisha. Kuna leo kuna kesho. Ameanza Yanga, amecheza kwa mafanikio, wampe baraka hata kwa anakoenda akafanikiwe pia. Kwa sababu unavyokuwa unamsema mara umempiga picha, unamwekea na nyimbo za kumdhihaki, inakuwa so fair.
Kwani kafanya nini?
Naona yani Azam anavyofanya vibaya, anayesemwa sio kocha wala sio Zakazakazi, sio Hashim Ibwe, anasemwa ni Feisal. Sasa mimi najiuliza kwani Yanga ikifungwa nani Azam akifungwa, Feisal yeye ndo mchezaji peke yake aliyesababisha timu ifungwe? Timu ina wachezaji wengi, Ally Kamwe amwache dogo afanye kazi yake. Feisal bado anajitafuta. Sasa kila jambo likitokea wanapiga picha, wanamposti, jambo likitokea la Azam wanapiga picha, wanamposti, inakuwa sio sawa. Kwa mimi
Ni kama uhamisho wake kwenda Azam bado unawauma yani.
unawauma sana. Yaani nikiangalia inaonekana kama Yanga wanateseka sana. Unajua Ally Kamwe ni msemaji wa klabu. Yanga imemwamini kwamba huyu atatusemea. Ina maana kinachotokea kinaleta maswali mengi kwamba huenda akatumwa amdhihaki yule kijana amtoe mchezoni, au kweli ni mahaba yake binafsi au ni mihemko yake mwenyewe. Kwa sababu naona kuna picha ilipigwa Tanga, Feisal kashika kichwa hivi. Yaani ile picha basi imekuwa kila kitu ndio ile ile picha, kila kitu ile picha. Mimi kwangu naona sio sawa, wamwache. Ameondoka Bangala wamemwacha, kaondoka Maele wamemwacha, kaondoka Shabani Juma wamemwacha. Why Feisal? Anawauma nini? Kuna mchezaji mbona sisi Mkude kaja katoka Simba kaenda Yanga. Hivi kuna sema hata ulimuona msemaji wetu kamposti anamdhihaki. Ukimwacha mtu unaachana naye, yeye anachagua upande, anaona kwake ni sahihi. Haya ni maisha tu, kuna leo na kesho, huwezi jua Mungu kapanga nini. Kwa sababu Ally Kamwe kabla ya kuwa pale Yanga alikuwa yuko Azam ile ile. Alikuwa anafanya kazi ya Azam. Haya, Yanga pap mkataba wako anasema basi Haji Manara anarudi. Na ushamsema Feitoto afu unaenda wapi sasa? Kwa alinde sana ulimi wake anamtu.
Kwa Haji Manara akirudi Ally Kamwe ana kazi.
Sasa Ally Kamwe anaanza akasimama na Haji Manara. Yaani Manara sasa amerudi kwenye fomu yake, Haji Sunday Manara. Kifungo kimeisha, amerudi kwenye kazi yake. Ally Kamwe ana kazi gani pale? Hana kazi Ally Kamwe Haji Manara akirudi.
Kwanza Manara nilichofuatilia ni kipenzi hata cha wanayanga kuliko Ally Kamwe. Ally Kamwe sikujilinganisha na Manara hata kidogo. Kwa hiyo Manara akirudi Ally Kamwe hana kazi. Sasa inakuwaje na unamsema Fei kila kukicha, utarudi kupiga magoti Azam. Sasa Azam atakupokea na unavyomsema vile mchezaji wao. Kwa aachane na hizi mambo, huu ni mpira. Kama mtu kaondoka, kaondoka. Hata kama inauma vumilia. Fei Toto Faisal Salum atakuja kufanya makubwa sana ambao watu watakuja kuyaamini. Wanamsema mara hivi, mara mwekea nyimbo za kumtukana, so fair. Kwa sisi mashabiki ambao tuna jicho la tatu, naona lile sio sawa. Wamwache tu aende.
Unadhani maneno haya yanaambiwa na Ally Kamwe, Faisal anaweza akatoka mchezoni akawa hayupo vizuri?
Ally Kamwe yanamuathiri sana maneno yake yule kijana. Yanamuathiri sana. Unajua mpira inabidi hata mtu saikolojia ya akili iwe nani. Ukiangalia Faisal anapokuwa uwanjani anakuwa na hasira sana. Kwa sababu anasemwa, mwanangu Ally Kamwe akimpost yule dogo comment 2000, 2500 watu wanamdhihaki. Vile vitu Faisal anaviona sio vizuri, wamwache. Mbona Morrison aliwapeleka kesi na wakamlipa fine, mbona hawajawahi kumdhihaki vile alivyorudi Simba? So sawa, mwache. Mchezaji akiondoka ameondoka. Na hata kama Faisal ameenda Azam, huwezi jua ya kesho zakarudi tena Yanga, wakakaa wakazungumza karudi Yanga itakuwaje? Wamwache. Au ni mpira, mchezaji anacheza anapoona yeye ni sahihi kucheza anacheza. Yale ni maisha yake, yeye ndo anajua hasara na faida anayoipata.
Ungetamani Faisal acheze Simba?
Yule akija Simba mwanangu, kwa hiyo tunajisikia faraja pia kwa sababu ni mchezaji wa Tanzania, ni mchezaji mzawa na ana kipaji. Faisal, maisha ya Azam yakikushinda, njoo Simba ule raha. Maana raha ya Simba sio labda uhakika wa huduma na nini, hata makombe hapo. Kwa hiyo Faisal, maisha ya Azam yakikushinda, njoo Simba tutakupokea. Mimi naamini hakuna kiongozi wa Simba mchezaji ambaye hapendi Feitoto aje pale. Na nahisi huu ni mtego tu wa kwenda Azam. Feitoto mwenyewe moyo wake uko Simba. Na atakuja Simba, naamini siku moja Faisal atakuja Simba. Na ndio maana Ally Kamwe naona hichi kitu watu wa Yanga na Ally Kamwe washakiona kama Faisal akaja Simba. Ndio maana wanajaribu kumtoa mchezoni. Lakini wamwache. Wamwache acheze, isiwaume sana, wamwache.
Unaona Faisal akipata mafanikio Yanga nini Azam?
Faisal sasa hivi anandinga. Unajua mafanikio ya mchezaji sio uwanjani pia peke yake, hata maisha yake ya kawaida. Faisal sasa hivi anasukuma mkoko mkali.
Yanga kule alikuwa hana ndinga.
Alikuwa hana gari, anaombaomba lifti. Anaombaomba lifti.
Alikuwa anaomba lift Yanga.
Anaomba lift Yanga, hana hata ST. Sasa hivi Faisal ana hali ya anandinga, anaishi maisha ya kifahari. Ile kitu naona kingine kile Ally Kamwe ndo kinachomuumiza nafsi. Dogo ana mafanikio sasa hivi. We Feitoto sasa hivi ana maisha. Ukiangalia hata ngozi yake imenawiri sasa na mwanzoni. Sasa naona ile kitu labda naona Feitoto anaendesha gari la gharama kumshinda, na kama anamuonea wivu, anamharibia kibarua chake, lakini haiwezekani. Amwache tu. Amwache.
Bwana shukrani.
Haina mbaya.